Yamesema mengi, yamesemwa namna ambavyo umekuwa ukija Gairo kila wakati kwa sababu ya ule moyo wa dhati wa upendo kwa Wanagairo. Ndio maana wenye viti wote leo wa mamlaka ya mji mdogo wako hapa kukulaki. Mheshimiwa Naibu Waziri, tulimwalika Mheshimiwa mbunge lakini alisema atakuja, naona mpaka sasa hivi hajafika, inaelekea amepata dharura, lakini tulimwalika siku hii ya leo kwa sababu tunamtambua kama mjumbe katika kamati ile ya miundombinu, kamati ya bunge, na tunajua yeye pia ni sehemu ya mafanikio makubwa ambayo tunayaona leo. Tumpigie makofi Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Naibu Waziri, mioyo yetu imejaa shukurani. Tumepokea kompyuta 25. Kwa kweli hatuna la kusema, lakini umetuongezea 2 na tumepata printer 5 tunaziona pale. Naomba tupige makofi makubwa kabisa ya kumshukuru Mungu kwa muujiza huu. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye vitabu vya dini kuna sehemu moja inasema kama mlinzi aingojavyo asubuhi, kuna namna ya kusubiri kitu unaona kama hakiji. Tulipoomba kompyuta hizi mwaka na nusu sasa, zilipokuwa zikichelewa tulikuwa tunaona kama mimba imefikisha miezi 9 alafu mtoto amegoma kutoka. Ilikuwa hatari kubwa. Lakini wanafunzi wa Gairo High School niliwaahidi, dada yangu Justina alikuwa anampigia simu mpaka naona alikuwa anavumilia tu. Sasa nikasema watoto watamuona mkuu wa wilaya muongo, ameahidi kompyuta, kompyuta hazionekani, mwaka umeisha, nusu mwaka umeisha, lakini hayawi hayawi. Mpigeni makofi mheshimiwa na timu yake yote. Mheshimiwa Naibu Waziri, taarifa ya mkurugenzi umeisikia. Hakukuwa na kompyuta, tuseme tu shule zetu hazikuwa na kompyuta, na shule nyingine ilikuwa ni moja ya mwalimu mkuu kwa ajili labda ya kuchapa mitihani, lakini tunaona hakukuwa na printers, na printer ninazoziona pia ni photocopiers, kwa hiyo ni multi-purpose. Tuwapigie makofi tena. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sekta ya elimu huu ni muujiza mkubwa, maana unashangaa shule hizi zilikuwa zinajiendeshaje. Shukrani kubwa kabisa tumpelekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Naomba tumpigie makofi ya nguvu yaliyoshiba. Hivi kama sio Rais Magufuli, leo kuna shule ya kata mnapata kompyuta, shule ya kata mliona wapi toka mzaliwe? Kuna mtu aliwahi kuona anyoshe mkono au afanye kama anajikuna? Mimi binafsi mpaka leo nina umri huu sijawahi kuona shule ya kata inapelekewa kompyuta, eti inapelekewa na printer. Walimu wamezoea chaki na wanafunzi wamezoea kukopi ubaoni na kujifunzia hapo, mchezo umekwisha. Lakini ndani ya serikali ya awamu ya 5, serikali ya wanyonge, serikali ya Rais John Magufuli, tunaona miujiza hii ikifanyika hata wilaya za pembezoni kama Gairo, ambapo ni Mungu ametukirimia, hatukustahili haya yote, lakini tunamrudishia Mungu sifa na utukufu. Mheshimiwa Naibu Waziri, wizara yako ni wizara nyeti sana. Mimi naweza nikasema ni kama wizara mtambuka, hasa sekta ya mawasiliano. Kwa nini ninasema hivi? Sekta ya mawasiliano ni uchumi kamili, ingawa kauli mbiu yenu inasema kuelekea uchumi wa kati. Mimi ninaweza kusema kupitia mawasiliano, minara 9 ambayo Engineer Peter Ulanga amesema yuko Gairo, tayari tumeanza kuona manufaa ya mawasiliano katika wilaya yetu ya Gairo. Nitapenda nichaje machache kwa sababu ya muda. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni ulinzi na usalama. Mheshimiwa Naibu Waziri, wilaya yetu jiografia yake ina milima, mabonde na tambarare. Imagine tulienda wote Chanjale, uliiona ilivyo, halafu kunatokea uhalifu, hakuna simu, hakuna mawasiliano.
Kuna watu kule walijitangazia serikali, wakawa wanamwambia mkurugenzi kule juu hakuna serikali, kwa sababu hakuna nini? Mawasiliano. Mpaka uende umkamate mhalifu, alishamaliza, alishaondoka. Kuna bwana mmoja jambazi alikuwa kule Chanjale, alikuwa anaitwa bosi, sijui bosi. Yeye alikuwa mwalimu mkuu au mwalimu yoyote, akienda pale ana kagodoro kazuri zuri, anamwambia we shuka chini, anachukua godoro. Alikuwa anaweza kufika akamwambia umeleta system music, yaani wewe huku umekuja kusikiliza muziki, umekuja kufundisha, lete hiyo. Kulikuwa kuna uhalifu, lakini kupitia mawasiliano, mwalimu akiona dalili yoyote inayoonyesha kwamba usalama wake ni mashakani, anaweza kupiga simu sehemu mbalimbali, polisi, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, na jambo hilo likashughulikiwa, na yule jambazi tumemtafuta, amekimbia, mpaka leo bado tunamtafuta. Isingekuwa mawasiliano, ilikuwa ni ngumu sana sana kufuatilia uhalifu. Sasa hivi walimu wanaenda kufundisha kule bila shida yoyote. Mheshimiwa Naibu Waziri, la pili ni matumizi ya pesa mtandao. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunapozungumzia ukuaji wa uchumi na kuzungumzia sera ya serikali ya awamu ya tano ya kuingia kwenye uchumi wa kati, jambo hili haliwezi kufanikiwa bila fedha mtandao. Sasa hivi kupitia minara 9 ambayo umeijenga wilaya ya Gairo katika maeneo magumu, maeneo tunaweza tukasema yale ya pembezoni kabisa, tunaona sasa hivi kwenye magulio, kwenye minada, biashara zinafanyika kupitia simu za mkononi. Zamani ilikuwa lazima mtu ubebe pesa zako au ufanye transactions kupitia unachouza au kununua kwa kupitia cash money. Lakini sasa hivi imerahisisha, mtu unamuuzia ng'ombe, unamwambia simu yangu hii na line yangu hii au namba nitumie pesa, anamtumia pesa pale pale, biashara inaendelea. Tuwapigie makofi makubwa kabisa. Mawasiliano ni dalili kubwa sana ya kukua kwa uchumi. Bila mawasiliano hapo hakuna uchumi unaokua, kwa sababu pia tunaona ajira zilizopatikana kupitia sekta hii ya mawasiliano, vibanda vya Tigo Pesa, vya M-Pesa, Airtel Money, sijui Halotel, TTCL na kadhalika na kadhalika. Zile ni ajira, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa hiyo sekta ya mawasiliano imeleta ajira nyingi Gairo. Nimeshindwa tu kuwahesabu, lakini wengi. Kila unapoenda kwenye magulio, kwenye minada, unakuta vijana wamekaa mezani wanauza laini za simu. Hivi mawasiliano yangekuwa hayapo, kuna mtu angenunua laini ya simu? Eti kuna mtu angenunua? Mheshimiwa, haya yote yamewezekana sababu ya kazi kubwa ulioifanya. La tatu, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni ukusanyaji wa mapato ya ndani katika halmashauri yetu ya wilaya Gairo. Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla hamjafunga mitandao hii, Gairo makusanyo yalikuwa asilimia 26. Asilimia 26. Lakini baada ya kufunga mitandao, ambapo sasa matumizi ya posi yamekuwa dhahiri, watendaji wa kata wanatumia mashine kukusanya mapato ya serikali, na kazi nzuri ya usimamizi ya mkurugenzi Bi Agnes Mkandia, tumepandisha tuko asilimia 59. Mheshimiwa Naibu Waziri, ilikuwa ni ngumu sana wakati ule kumfuatilia mtu anayekusanya mapato kwa sababu alikuwa hana mashine yoyote ambayo anaweza kucontrol. Kwa hiyo alikuwa anaweza kutoa risiti hata zisizokuwa zenyewe akaiba ile hela. Lakini tumekomesha wizi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wananchi wote sasa hivi wanadai risiti ya mashine, na bila mawasiliano hakuna risiti ya nini? Ya mashine. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa. La mwisho nakushukuru kwa ajili ya elimu kama nilivyosema, na nashukuru mkurugenzi ameahidi kwamba ataongeza ufaulu. Mheshimiwa Waziri, naomba sasa tuweze kukupa nafasi ya kutufuatilia wanagairo ili uthibitishe kupitia kompyuta hizi ulizotupa, uone namna gani sekta ya elimu itakavyoboreshwa Gairo, kwa sababu wanafunzi mpo mnanisikia na walimu mpo mnatusikia. Haya sio mapambo ya kuweka kabatini na kufuta vumbi ukisikia mgeni anakuja.
Hivi ni vifaa ambavyo vinatakiwa vikatumike. Naamini walimu mmejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha vyombo hivi vinatumika kuongeza level ya ufahamu kwenye sekta ya ICT katika wilaya ya Gairo. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nimalizie kwa maombi. Wanasema ukimwona jumbe, nimesahau. Malizana naye mwenyekiti, mpigeni makofi mwenyekiti wa CCM. Wengine naona mnashangaa, ukimwona jumbe malizana naye hapo hapo. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikuhakikishie, nikiwa kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali katika wilaya, nitahakikisha matumizi sahihi ya kompyuta hizi, wanafunzi wetu wapate elimu stahiki. Lakini naombi moja tu, tunaomba utusaidie projekta. Tukipata na projekta itakuwa imetusaidia sana sana sana, kwa sababu tunaweza labda tukawaita wanafunzi wa kidato cha 4 wote waingie kwenye ukumbi huu kufundishwa ICT, lakini wakiwa kule kompyuta moja hawawezi wakazungukia zaidi ya wanafunzi watano, lakini wengine hata wakiwa wanaona kule kwenye screen itawapa motisha na morali ya kujifunza sana teknolojia hii, na tukapata mainjinia wengi kama meza kuu mlivyojaa mainjinia. Mheshimiwa, ombi letu lingine, tumejipanga kuanzisha ICT Club. Tayari eneo limepatikana, shule ya sekondari ya Gairo ambapo ndio high school pekee tulionayo Gairo. Tutaanza sisi katika hatua za awali kwa kuchangishana, lakini tunakuomba kama tukipata mfadhili au serikali ikiona kwamba inaweza kutusaidia tukatengeneza ICT Club, basi tutamshukuru sana Mungu, lakini tutawashukuru kama wanafunzi walivyoimba. Hatuwezi kuwapa ng'ombe, haitatosha, hata tukiwapa noti hazitoshi, lakini shukrani tunazipeleka kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye hutujalia baraka sisi watoto wake. Mheshimiwa, la mwisho, tunaomba kama hutajali training kwa walimu wetu, kwa sababu tunahitaji kuwa na syllabus ambayo itakuwa imepitishwa, kwa sababu kwetu sisi ni kitu kigeni. Tayari kuna walimu wamepatikana ambao wana interest na wamesomea kidogo, lakini sio vibaya wakapata brush up, yani wakapata tena mafunzo kidogo ili waweze kusimama na ile syllabus, hata baadaye tuweze na sisi kujirejista kwenye mitihani ya kompyuta, kwa sababu tunazo, na tuweze kushindana, hasa watoto wa kike ambao wanaweza wakaingia kwenye mashindano ya ICT wakapata zawadi kama zilivyofanyika kwa shule zetu zile za Dodoma. Watoto wa kike mpo? Mnataka zawadi? Sasa mkapambane, wanasema siku hizi pambana na hali yako Mkapambane zawadi zije Gairo. Baada ya kusema haya, mheshimiwa, muda ni mfupi.